Baada ya kuishi miaka mingi, kuwalea watoto wake, kuwasomesha na kufanya vitu vingi ambavyo aliona kulingana na yeye amefikia kiwango cha kusema ya kwamba kama Mtakatifu Paulo, nimevipiga vita, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, sasa nangoja taji. Na huyu mzee baada ya kugundua ya kwamba amesema kama yale ya Mtakatifu Paulo, vita amevipiga, imani ameilinda, na sasa anangoja taji, akaanza kila asubuhi saa 11 kuamka na kwenda chini ya mti hapo kwake nje na kumwomba Mwenyezi Mungu, sasa naomba unichukue kwa sababu muda wangu umekamilika, kazi yangu nimemaliza katika ulimwengu. Na ikawa tabia ya huyu mzee, kila asubuhi saa 11 asubuhi akawa akienda chini ya mti huu kumwomba Mwenyezi Mungu amchukue. Siku moja mtoto wake mvulana pamoja na watoto wengine walishindwa sana, nini kinamsumbua baba yao. Na hivyo mmoja mvulana akaamua kumsaidia baba yake. Na hivyo asubuhi moja kabla ya baba yake kuja kusali, ilivyokuwa desturi yake, huyu mvulana akapanda juu ya ule mti. Na mzee alipopiga dua zake ya kwamba Mungu, nimekamilisha kazi yangu, sasa naomba unichukue, yule mtoto wake juu ya mti akasema, sasa nimesikia msala zako na leo utakuja kuwa na mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli kazi yako umekamilisha, imani yako umeilinda, watoto umewalea, umefanya kila ulichostahili kukifanya katika ulimwengu, na sasa nimesikiliza sala zako, nitazijibu leo. Tumsifu Yesu Kristo. Ile mbio huyu mzee alitimua, hata watoto wake wachanga hawangemshika. And therefore, do we joke about our faith that we want to see God? Are we serious when we come in the church, kneel down and tell God that we truly want to see you? Are we convinced that truly we want to see God? Are we saying that because we need to? Or are we saying that because we are convinced by our faith that we want to see God? Huyo mzee alikuwa anasema kwa sababu labda alikuwa ameboeka, alikuwa amechoka na maisha, and he had nothing to do in his retirement. Na hivyo to keep himself busy, alitafuta muda wa kuzungumza na Mungu as a friend, sharing what is going on through his mind. Are we sometimes coming to pray, just pour out things, the things that we are facing in life, not knowing that we are talking to God? Ya kwamba vitu tunavyoviomba, are we praying because we are convinced in faith, or are we praying kujiondoa hapo? Unajua kuna watu wanafanya mambo kujiondoa ili kusiwe na ile dhambi ya omission. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaomba kujiondoa, wanasaidia kujiondoa, wanawatembelea wagonjwa kujiondoa, ili isisemekane ya kwamba, ama wakati wa eulogy atatajwa kwamba fulani alitembelewa sana na fulani. Are we convinced of the things that we do? Or do we do the things we do because they benefit us in this world? And if that is the case, then we are the rich fools that Christ was talking about last Sunday. We are taking the things of this world as the ultimate good. But the ultimate good is God. The things of this world are but means to facilitate us to see God. Do we use the things to facilitate us to see God, or do we use God to facilitate us to get the things of this world? Because we have sometimes misplaced or misinverted priorities. That God comes last. God is a means towards the things that we want to acquire in life, instead of the things in this life becoming a means, an avenue, vessels for us to attain what God has for us. All of us are made for God. And we are supposed to remind ourselves every day. I don't have to remind you.
Amka asubuhi, jitaje jina lako, useme Mary sister, Felista sister, memento mori, remember death. Na tunapojikumbusha hayo, basi tutajitayarisha kwa kifo chetu. Unajua, wakati maisha ni matamu, wakati tunalala vizuri, tunakula vizuri, tunakunywa vizuri, it is very easy kumsahau Mwenyezi Mungu. Therefore, sometimes challenges are blessings. The cross and pain are mysteries of God za kutuleta karibu na Mwenyezi Mungu. Pain is a gift from God, and so is death. It's a gift from God so that baada ya maisha ya kutaabika hapa tupitie kwa kifo. The final pain in this world, if utaenda mbinguni, the final pain ni kifo. So that after that tuingie katika maisha ya kupumzika. But what do we do? We want to rest here. We want to enjoy here. We want to live simple and easy lives here. It is a choice we have made. It has a consequence, and the consequence is an easy life here, baadaye shida na kilio, matatizo. Kwa hivyo tunapohubiriwa, tunaposoma neno lake Mwenyezi Mungu, it is not for the sake of just reading and going home saying Father alihubiri vizuri, na tunasikia siku hizi mnapiga makofi hapa, umehubiri vizuri, umefanya vizuri sana Father. Ukimuuliza ulifundishwa nini, Father alihubiri vizuri na alisema mambo mazuri sana. Ulisikia nini? Father alihubiri vizuri sana, alisema maneno mazuri sana. What are the things ambazo tunazisikia and we apply them to life so that the quality of our lives improve? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu maisha ya Kikristo ni kama maisha ya kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa unatambaa, baada ya kutambaa unatembea ukijishikilia viti na meza. Baada ya hayo unatembea bila kujishikilia mahali popote. Baada ya hayo unajua ya kwamba hakuna diapers na hakuna poti. Sasa unajipeleka wapi? Msalani. Baada ya hayo unajua kuna kitu, kuna hatua tofauti. Hayo ndiyo maisha ya Kikristo. But some of us are still infants. Why? Memento mori. We do not remind ourselves that we are dying. That is why we are still infants in faith. Memento mori reminds us that we are supposed to grow. Leo nimeelezwa hiki, kesho kisirudiwe. I build on what was said yesterday. I build on what I taught myself through the experiences of yesterday and the days past. We build on that. Unajua hata Mungu hawezi penda mtu wa kurudia darasa kila wakati.